Servant of God or a minister of God is somebody who serves God or serves the people of God.
Mhudumu wa Mungu ni mtu ambaye anatumikia Mungu, ambaye anatumikia watu wa Mungu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Amen.
When Miriam,
Wakati Miriamu
they crossed the Red Sea, she took the
walivuka bahari ya Shamu,
Tambourine.
tambourine and she led the people in a dance.
alichukua ile akaelekeza watu katika kucheza.
She was ministering to the people of God.
Alikuwa na hudumu, alikuwa anahudumia watu wa Mungu, na sifa ambazo zilikuja pale zilikuwa zinamwendea Mungu.
And the praises that came from there, they were going to God. She ministered to the people of God. The people of God served God.
Alihudumia watu wa Mungu, watu wa Mungu wakamtumikia Mungu.
So you can see the chain of reaction.
Unaona hiyo mtiririko ya matendo.
If God gives us a good song, we worship God, and the presence of God comes down.
Wakati waimbaji wanafanya kwa mzuri, tunamwabudu Mungu, uwepo wa Bwana washuka chini.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Amen.
Hallelujah. And this is found in, I think, First Timothy chapter 3,
Haleluya. Hii yapatikana katika Timotheo 3 mlango wa 3 mstari wa kwanza pale, kila wakati yapatikana pale.
at verse 1 over there. It's normally found there. Now, this is very crucial. You better listen to it.
Hii ni hatari, afadhali usikize kwa makini.
Hallelujah.
Amen.
Because if somebody calls you a minister,
Iwapo mtu atakuita mhuduma,
you are not a minister of agriculture or minister of water resources.
wewe si mhuduma msimamizi wa ama unayesimamia idara ya maji, wewe ni mhuduma wa Mungu.
You are a minister of God. And you have to carry yourself as a cabinet minister of God.
Unafaa kuenenda kama waziri wa Mungu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
So you are not, and where God puts you, you minister according to what God wants you to do.
Mahali ambapo Mungu atakuweka utahudumu kulingana na kile ambacho Mungu ataka ufanye.
He will take you, he will put you in his shop,
Atakupeleka, atakuweka katika duka lake, na ni wewe kumuuliza,
and it's you to ask him, am I going to sell in retail or I'm going to sell in wholesale?
je, nitauza kwa uchache ama nitauza kwa wingi?
And you do exactly what God has told you to do.
Na ufanye kile ambacho Mungu amekwambia ufanye.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
As pastors of God, sometimes you find us selling water.
Kama mchungaji wa Mungu, unatupata tukiuza maji kwa wakati mwingine.
I don't know whether that is part of the commodity God has given us in his shop.
Sijui kama hivyo ni vitu ambavyo Mungu ametupa katika duka lake.
I don't know whether salt is part of the commodity we are supposed to sell.
Sijui pia kama chumvi ni sehemu ya vile vitu tunafaa kuuza.
But today we are talking about the qualities of a minister, of a servant of God.
Lakini leo tuongea kuhusu waziri wa Mungu ama mtumishi wa Mungu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
So we are saying is anybody who is serving God or is serving the people of God.
Ni mtu yote ambaye anamtumikia Mungu tuseme, ambaye pia anatumikia watumishi wa Mungu.
He can be a singer, is serving God.
Anaweza kuwa mwimbaji, anatumikia, anafanyika mtumishi.
He becomes a servant. Can be an intercessor, is interceding for the people of God.
Mwombezi, anaombea watumishi watoto wa Mungu.
He can be a preacher, he is doing the work of God.
Anaweza kuwa mhubiri, anafanya kazi ya Mungu.
He can even be an usher.
Anaweza kuwa pia ni shemasi, hafanyi ushemanzi kwa kondoo, anafanya ushemanzi kwa watu wa Mungu.
He is not ushering goats, ushering the people of God. He has to do it with humility.
Anafanya kwa uvumilivu.
If Jesus came around here, Cyrus, the way you usher Jesus is supposed to be the way you usher Alpha.
Kama Yesu angekuja hapa hivi, Silas, vile unafanya ushemanzi, inafaa kwa jinsi ambavyo unamfanyia ushemanzi kwa Alfa.
You respect the people of God as you respect God.
Unaheshimu watu wa Mungu vile hivyo unamheshimu Mungu.
Using Cyrus is an example.
Natumia Silas kama mfano.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Amen.
So these are the people, and to be effective,
Hawa ni watu na wanafaa kuwa na kutumika sana, lazima kuwa na mwito.
you must have a calling. If you are not, you don't have a calling, and you have called yourself, I don't have a calling and I've called myself, I will not be effective because I will not be having that gifting.
Kama hauna mwito na umejiita mwenyewe, sina mwito na nimejiita mimi, mimi sitakuwa manufaa mno, kwamba sitakuwa na hiyo karama.
In everything that you have, quality that God gives you, you must have a gifting in it, so that it is now the oil to make it easier for you and me to serve God.
Na kila kitu ambacho ulicho nacho, tabia ambayo Mungu anakupa, lazima uwe na karama ndani yake, kwamba ni mafuta tu kuifanya iwe rahisi kwako nawe tumtumikie Mungu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
This calling who are taught by another bishop,
Huo mwito tuliambiwa na askofu mwingine,
it is called a high calling.
inaitwa mwito ulio mkuu.
It can also be holy calling.
Inaweza kuwa mwito mtakatifu,
It can also be joyful calling.
pia inaweza kuwa mwito wenye furaha,
And it can be hard calling.
na pia inaweza kuwa ni mwito ulio mgumu.
There are people in the Bible who enjoy a high calling.
Kuna watu kwenye Biblia walifurahia sana mwito ulio mkuu, wengine mwito mtakatifu,
Others holy calling. Others make the hard calling.
wengine mwito ulio mgumu.
Jonah was there in a hard calling, but he still made it.
Yona alikuwa pale katika mwito mgumu, lakini bado alifanikiwa.
The fact he was in the belly of the fish provoked him to call upon God.
Kiwango kwamba alikuwa kwenye tumbo la samaki lilimsukuma sana kumwitia Mungu.
Sometimes when you find yourself in a problem, the problem Provokes you to call upon God.
Wakati mwingine ukijikuta kwenye shida, Shida inakusukuma hadi ulitie jina la Mungu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
And that calling must have a job description.
Na huo mwito lazima uwe na maelezo ya kazi.
That's why I said if God told you sell the mangoes, sell mangoes.
Kama Mungu alikwambia uuze maembe, uza maembe.
Tells you rebuke the people, rebuke the people.
Akikwambia kwamba ukemee watu, akemee watu.
Jesus had a job description in Luke chapter 4 and verse 18.
Alikuwa na maelezo ya kazi katika Luka ya 4:15 mstari.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Now, when you went to Luke chapter 4 and verse 18, let's go there.
Luka 4.
We can see the job description that Jesus was given.
Tunaona maelezo ya kazi ambayo Yesu alipewa.
And it was like this.
Ikawa hivi.
The Spirit of the Lord was upon him
Roho wa Bwana alikuwa juu yake,
because God had anointed him.
kwa maana Bwana amemtia mafuta.
So, what was he supposed to do?
Je, alistahili kufanya nini?
After he has the Spirit of God, he is anointed of God.
Baada ya kupokea Roho wa Bwana, amepaka mafuta na Mungu.
Now, the job description was to preach the gospel to the poor.
Maelezo ya kazi sasa, kwamba kuhubiri injili kwa maskini.
He was to preach it to the poor.
Alifaa kuwahubiria maskini,
He was supposed to heal the sick
alistahili kuwaponya wagonjwa
and the broken hearted. There are people who come to church when they are broken hearted.
Kuna watu wanakuja kanisani wakiwa hawana matumaini.
As a minister of the gospel, it's time to encourage them.
Kama mtumishi wa injili, ni wakati wa kuwapa matumaini.
They are not going to go back the same way they came.
Hawatarudi jinsi ambavyo walikuja.
Maybe that day was their last day.
Labda hiyo siku ilikuwa siku yao ya mwisho.
So you have to know what is your job description.
Unafaa kujua kazi yako ni ipi.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
As a servant of God.
Kama mtumishi wa Mungu.
And where you are seated right now, you are a servant of God.
Na mahali umeketi wewe ni mtumishi wa Mungu.
I can be the pastor, but you are a servant of God.
Anaweza kuwa ni mchungaji, lakini wewe ni mtumishi wa Mungu.
Even singing, you become a servant of God, singing to the people of God and to God.
Kama ni mwimbaji unaimba, unatumika, unafanyika mtumishi.
An intercessor, you are a servant of God.
Mwombezi ni mtumishi wa Mungu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
And you need to be, are you encouraging the children of God?
Wanafaa je, wahimiza watoto wa Mungu
Or when they see you, they get sicker.
ama wakikuona wanaendelea kuwa wagonjwa zaidi?
If there's a word like that. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
You must be an encourager.
Lazima uwe wa kupeana matumaini.
That when somebody sees you at that corner where Sister Lucy is, and that person is seated where Alice is, she will say, "No, I've seen so and so.
Mtu kikuona kwenye hiyo kona mahali Lucy alipo, na mwingine huyo ameketi penye Alice alipo, nimemwona fulani fulani, atasema tutakuwa na kanisa na tutahimizika.
We are going to have church. I'm encouraged. I came down, but even before I hear the word, somebody has encouraged me by his presence."
Nilikuja nimeshushika, lakini kabla sijasikia mtu amenihimiza kwa kuwepo kwake.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
You have to know the job description.
Unafaa kujua maelezo yako ya kazi, ni kitu gani hicho umeitwa kufanya, kwamba wewe si mtumishi, si waziri wa maji, unafanya utumishi kwa watu wa Mungu aliye mkuu.
What is that you are called to do? Because you are not a minister of water, you are ministering to the people of the Most High God. And he has said, "Yeah, I have to bring deliverance to those who come and they are handcuffed by problems. I have to speak deliverance to them.
Unafaa kunena ukombozi kwa hawa ambao wamefungwa, nafaa kunena ukombozi, na watu lazima wakapate kupona.
And the people have to recover." This was in the job description of Jesus.
Hii ilikuwa katika maelezo ya kazi ya Yesu
And to set at liberty that are bruised.
na kuwaweka huru hao walioteswa.
As a servant of God.
Kama mtumishi wa Mungu.
Do you know when somebody is wounded?
Je, wajue mtu wakati amesetwa,
Religiously wounded, and they come to the house of God.
amepewa jeraha na kidini, wamekuja katika nyumba ya Mungu, wanatoka damu.
They are bleeding. What do you do when somebody has been wounded outside there?
Je, utafanya nini wakati mtu amepata jeraha akiwa kule nje?
They went in a place and it was not good.
Walienda mahali ambapo si pazuri,
And now maybe they sinned and they are coming repenting, they are crying.
wametenda dhambi, lakini wamekuja kilio, wanalia.
Do you give them a ticket? Just
Je, unapiga teke, tokeni hapa, mnafanya nini?
now, this is what Jesus said.
Hiki ndicho Yesu alisema,
To set at liberty to them who are bruised.
kuwaweka huru kwa wale ambao wamepata majeraha.
Praise the name of the Lord.
Amen.
That is the job description that Jesus was given.
Hayo ndio kazi ambayo Yesu alikuwa amepewa.
Much more even us.
Zaidi ya yote, hata sisi.
Praise the First Peter chapter 5 and verse 1.
Petero wa kwanza 5 mstari wa kwanza.
The qualities of a church minister.
Tabia za mtumishi, tabia za mtumishi wa kanisa, mtumishi wa Mungu.
The qualities of a servant of God. The elders which are among you. Now, elders are not only these ones.
Wazee walio kwenu, wazee si hawa pekee.
In this, every scripture has duality of the scripture.
Kila andiko lina uwili wa maandiko maana yake.
This elder can mean somebody who came to the church earlier than you,
Mzee inaweza maanisha yule ambaye alikuja kanisa mbele yako, wale walio na miaka mingi kukuliko,
who have more years than you. The elder which are among you,
wazee walio kati yenu.
and this is Paul talking to Timothy, I exhort And even me, I'm an elder.
Huyu ni Paulo anamuongelesha Timotheo, Nawasihi.
He said he's also an elder.
Hata yeye anasema ni mzee bado,
And a witness of the sufferings of Christ.
Mshahidi wa mateso ya Kristo na mshirika pia
And also a partaker for the glory that shall be revealed.
Kwa utukufu utakaofunuliwa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Verse 2.
Mstari wa pili,
The elders which are within us.
Wazee walio kati yetu, kama mtu ni mzee
If somebody older than you, or even the elders at the front here, and the elders were told to feed the flock of God which is among them, taking the oversight, but not by constraint.
ama wazee walio mbele yetu hapa, wazee wakaambiwa lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, Lakini si kwa finyilia sana, kuwalazimisha sana,
Si kulazimishwa. Serve the people of God bila kulazimishwa, but you are willing and not for filthy lucre.
watumikie watoto wa Mungu bila kulazimisha, lakini kwa kutamani,
Si kwa sababu ya pesa, eti we lete 10 bob ama 10,000 Felix nikuombee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That's what waombezi tunafanya, sio? Not for filthy lucre, si kwa sababu ya napenda pesa. Filthy lucre is money, but of a ready mind. In verse 3,
Mstari wa tatu,
neither as being lords over God's heritage.
wala si kwa kujifanyia mabwana wa mitaa yao.
If we talk about the elders us here, you are the Lord's heritage.
Kama tutaongea kuhusu wazee hapa, nyinyi ndio warithi wa Mungu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
So we cannot be lords over you.
Hatuwezi kuwa juu yenu,
It's not a matter of I see maybe somebody like Alice Mburu. Mwambie we Alice Mburu, unakuja kanisa umechelewa. We ni not being lords.
si kuwa
We must have some love, and she came very early. We must have some love when we are correcting somebody.
lazima tuwe na upendo fulani wakati tunamrekebisha mtu, lakini si kwa wale wa miliki wa Mungu.
Not being lords over God's heritage. We are still in the job description of the elders,
Bado tuko katika maelezo ya kazi kwa wazee,
but being examples to the flock.
bali kwa vielezo kwa lile kundi.
If he's coming early, I come early.
Kama ni kuja mapema, kuja mapema.
If he's worshiping God, my hands are.
Kama ni kumwabudu Mungu, mikono yangu juu.
I'm an example to the flock.
Mimi ni mfano kwa ajili ya kundi hilo.
Verse 4.
Mstari wa 4.
Hallelujah.
Amen.
Verse 4. And when the chief shepherd shall,
Na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, kuna mchungaji aliye mkuu,
is a chief shepherd. That is the mighty Jesus Christ.
huyo ndio Yesu mkuu.
Then if you do all these things, and the chief shepherd appears, you are going to receive a crown of glory that does not fade away.
Mtakayofanya haya yote na mchungaji mkuu adhihirishwe, mtapokea taji ya utukufu ile isiyokauka.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Who is receiving the crown of glory?
Nani anapokea taji ya utukufu?
Who is receiving?
Nani anaipokea?
You and is it Jesus?
Wewe na mimi.
No.
Je, ni Yesu?
Is it God?
Hapana.
No.
Je, ni Mungu? Hapana.
Then how come sometimes tunasema hii kazi ya Mungu inasumbua hii kazi?
Itakuwaje mara nyingi
You are the one to get the crown.
ni wewe ambaye utapata taji, si Mungu, si Yesu Kristo.
It's not God. It's not Jesus. As you work hard, it's your own crown.
Unapofanya kazi kwa bidii, ni taji yako,
Sister Zipporah Kang'ethe, it is your crown.
ni taji yako dada Sipora Kang'ethe,
It does not belong to another person.
si ya mtu mwingine ule.
So when the chief shepherd shall appear, hallelujah.
Wakati mchungaji mkuu atakapodhihirishwa,
And I see many people here just waiting to see the chief shepherd, and they receive their crown, the crown of righteousness.
ni waone watu wengi hapa wakisubiri tu kumwona yule wakapokea taji yao, taji ya haki.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
That's why somebody sang.
Ndio maana mtu akaimba,
Madri, tukimaliza kazi tutafanya nini?
tukimaliza kazi tutavalishwa taji.
Nani atavalishwa?
Nani atavalishwa taji?
Hamutavalisha Yesu Kristo ama Mungu, ni mimi nitavalishwa. So kwa nini nalalamika hii kazi ya Mungu au watu wamenikwaza? No, the crown is yours, Sister Ann Kathari.
Taji ni yako dada Anne Kang'ethe, taji ni yako.
The crown is yours. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
And the good thing, that crown, it doesn't fade away.
Kitu kizuri ni kwamba hiyo taji haikauki.
Verse 5.
Mstari wa 5, jina la Bwana lisifiwe.
Praise the name of the Lord. Hallelujah.
Haleluya.
Likewise now.
Vivyo hivyo sasa,
Now, here now, it means now, if we are talking of their young, that means there are some elder people.
hapa inamaanisha kwamba kuna wale wengine wazee.
And those elder people, they are supposed to show the example.
Na wale waliozidi kiasi.
Now that we come now to the congregation, because there are some people who are young in the congregation who when they come is chatting, and the pastor has to stand up with love and tell them the consequences ahead.
Hapa sasa tunakuja katika Kuna wengine waliochanga wakati wakikuja Na mchungaji anafaa simama na upendo
So I warn them. I warn them.
Wanafaa Jina la Bwana.
Praise the name of the Lord. So the young also, when you are warned by the pastor, you submit yourselves unto the head.
Wale wachanga, wakati umekemewa na mchungaji, unaji Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
I mean, if Felix tells the lecturer something, he has to submit.
Felix Lazima anyenyekee, Lazima anyenyekee.
He has to submit. He is somebody who has been around for some time.
Huyu ni mtu ambaye amekuwa hapo kwa muda mwingi.
And I've just come, let me listen to hear what he said.
Msikize tu kwa kile ambacho
Praise the name. That's the submission I'm talking about.
Hiyo ndio unyenyekevu, utiifu naongea kuhusu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana Wanajinyenyekea,
So they submit. Yeah, all of you be subject one to another.
mpate Mmoja na mwingine.
That means Brother Felix can listen to Cyrus, and Cyrus can listen to Brother Felix.
Ndugu Felix Na Silas pia anaweza msikiza.
There's no Mr. or Mrs. Know It All in the church.
Hakuna bwana ama bibi kanisani.
Nobody knows everything.
Hakuna mtu ajuaye yote.
And of course, nobody knows nothing.
Hakuna mtu pia ajui.
Yes, those who unadharau unafikiria hawajui, they have something they can tell you.
Kuna kitu wanaweza
And then you can even prosper out of that.
Unaweza fanikiwa kutokana na hayo.
Praise the name of the Lord.
Amen.
And when you are a servant of God, in 2 Timothy chapter 4, the verse 2, and verse 2, First Timothy chapter 4 and verse 2.
Kama wewe ni mtumishi wa Mungu pia, katika Timotheo wa pili mlango wa 4 mstari wa 2, mstari wa 2.
When you are serving the people of God, because a servant of God can serve God and also serve people of God.
Mtumishi wa Mungu anaweza tumikia Mungu Na atumikie pia watu wa Mungu.
Serve the two of them, you become a servant of the Most High God.
Watumikie hawa wawili, Mtumishi.
And you cannot develop moods.
Huwezi kuwa na hisia.
Oh, is there any feelings?
Hisia, feelings, yeah.
Feelings, yeah.
Catch feelings.
Ambia mtu mwingine usiwe na feelings.
Pia mwingine usikuwe na
Sijasikia, sijasikia na nitakuja hapo katikati. Ambia mtu mwingine usiwe na feelings, hii ni kazi ya Mungu.
Hii ni kazi ya Mungu, usikuwe na
Good. Now, if you are a servant of God, you preach the word when things are good and when things are not good.
Iwapo wewe ni mtumishi wa Mungu, unahubiri neno, mambo akiwa mazuri Na mambo yakiwa mabaya,
And you are allowed to reprove somebody.
na umeruhusiwa kumkemea mtu, unafaa kumkemea mtu, unafaa kumuinua nzuri, endelea
You are supposed to rebuke somebody. You are supposed to exhort somebody. That good brother, move on with a lot of all long suffering.
Yes.
Na kwa kuvumilia muno.
Utamrebuke lakini utakuwa unavumilia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa nasikia kitambo wazee wakisema, wazee wa kitambo wakitaka kuchapa mke wao, si ndio bedroom upande huu, wanasimama hapo kwa mlango, wanachapa wakirudisha huko, asitoke nje. That's a long suffering. Lakini nao vijana wa siku hizi wanapiga kutoka bedroom, wanatoa nje na aende kwao, aende akienda.
Kiendanga.
Hey, let the Bible teach you.
Biblia ikufundisha.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So even when you are doing that, you have long suffering. You still have a suffering. You are still saying, lakini singetaka nimuumize, lakini wacha makosa niondoe ndio tukae vizuri. Si eti muachane.
Tunachapa makosa.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Na of course, ikiwa kuna brother anachapanga mke wake, tafadhali wacha leo. Na ikiwa bibi unachapanga na unanyamaza, niambie baadaye.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na bwana wewe ikiwa unachapangwa bado niambie. Yeah. Praise the name of the Lord.
Amen.
And exhort with all long suffering and the doctrine.
Na uvumilivu wote Na mafundisho.
Praise the name of the Verse 3.
Mstari wa 3.
Being studied in season. For the time will come.
Maana utakuja wakati.
Now Paul is telling Timothy, at this time you can do all these things.
Paulo anamwambia Timotheo, Waweza fanya haya yote.
Because a time is coming, nobody is going to listen to you.
Wakati utakuja, Hakuna mtu atakaye kusikia tena.
They will not listen to the sound doctrine.
Hawatasikia mafundisho.
They will go where some funny, funny things are said.
Wataenda mahali ambapo mambo fulani
Praise the name. But after their own lust.
Lakini baada ya tamaa yao.
Wataenda kutafuta ni yupe yule anachekesha watu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ningeleta tuseme mtu kama Leo si hata kule watu wengine wakikuwa wamepata kwa mabati wanaangalia.
Churchill.
Watu wanapenda kuenda mahali kama hapo, lakini si mahali kama hapo. A time is coming when they will not endure to hear the word of God, but they will bring their own lust and they get some people to teach them these things because they have itching ears.
Wakati wadia hawatavumilia kulisikiza neno la Bwana, lakini wataleta tamaa zao, wapate watu wengine kuwafundisha
They want to hear. Nataka nisikie, nataka nisikie.
anawashawasha masikio, wanataka kusikia.
Hebu ushaongea na mtu mnasalimiana, unasema, "Hey, I tell you." Hmm? Unaona unafanya hivyo, mnacheka na "I tell you," yani story imebamba ile bamba mbaya.
Kwambia
Unaona imefanya nini?
kameshika, kameshika.
Hey, that is now where we are going.
Amen.
Of course, that's where we are.
Hapa ndipo tulipo kwa sasa.
Praise Him. But God help us.
Mungu atusaidie
So in season and out of season.
katika majira yafaayo yasiyofaa.
Ushaona siku moja nikasema sitakuja kanisa, nitakaa nyumbani.
Hapana,
Nilikosewa na maybe Naomi ama Natasha mwenzake pale, na sitaki niwaone. I can't do that
Yes.
haiwezi fanya maana ya kazi.
because I have a job description. And this job description is not written by the church.
Maelezo ya kazi hayajataja na kanisa, anatumia
I'm using the Bible.
Amen.
Biblia
So I have to come, and Paul said, be instant in season and out of season.
kwamba uwe patikana katika majira na katika majira
Amen.
In season is when things are good.
yasiyofaa. Majira ni
Yes.
And out of season is when not no, you are expecting maybe to get to find a lot of people in the church and they come only five.
wakati mambo ni mazuri, unatarajia upate watu wengi kanisani, lakini upate watano.
You still preach the same word. Don't change the word.
Bado fundisha hilo neno, usibadilishe neno.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Because I know someone told me, and that is very true, a bishop somewhere, you can pretend to hell, but you cannot pretend to heaven.
Mtu aliniambia ni kweli, askofu mahali uweza jidanganya ufike kuzimu, lakini huwezi jidanganya
To hell you can pretend,
kule kuzimu. Unaweza jidanganya, lakini mbinguni si rahisi, huwezi jidanganya.
but to heaven, not easy. You cannot pretend. Praise the name of the Lord.
Amen.
Amen.
That's why in Galatians chapter 4 and verse 19, Galatians chapter 4 and verse 19,
Maana Wagalatia 4 mstari wa 19,
Paul has this to tell, I think he's telling Timothy.
Paulo ana haya kumwambia Timotheo
And he told him, I am in pains. I want somebody to know Jesus.
kwamba niko katika uchungu, nataka mtu amjue Yesu, kwamba akija katika nyumba ya Mungu watasikiza neno la Mungu, wataimba nyimbo za Mungu, hawaenda katika simu zao waanze kutuma ujumbe, hawatakuja na zile kutafuta kujidanganya hata akisema amina.
So that when they come to the house of God, they will listen to the word of God. They will sing the songs of God. They are not going to go to their phones and start chatting. And they will not come with big G's and they are chewing, preventing them from saying amen. So he said, my little children, this is Paul talking to Galatians,
Watoto wangu, huyu ni Paulo anaongelesha Galatia,
whom I travail in birth again.
ambao kwamba naonea utungu tena,
Hii sana, kuna uchungu sana, kuna uchungu sana, ili wajue Yesu Kristo, ili Kristo awe ameumbwa kwa maisha yao, ili kama watoto walikuwa hapa last week wasema nataka ni shine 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 shine, mtu akiniona aone Kristo.
utungu mwingi sana.
Paul is telling Galatians, silali mimi naomba Mungu awasaidie muwe na hiyo mentality ya Yesu Kristo.
Paulo anaambia Wagalatia, amen,
My little children, for whom I travail in birth
vitoto vyangu ambao kwamba naonea utungu
again until Christ be formed in you.
tena mpaka Kristo aumbike ndani yenu.
Can Christ be formed in me?
Je, Yesu anaweza umbika ndani yetu?
Can Christ be formed in me?
Yesu anaweza umbika ndani yangu?
And when he's formed in me, you are going to see my behavior.
Na wakati anaumbika ndani utaona tabia zangu,
I will never behave the way I behave.
sitaenenda jinsi ambavyo nilienenda.
There will be a change.
Kutakuwa na mabadiliko, nitashawishika kutenda kazi njema.
I'll be provoked to good work. When Jesus is formed in my heart, I'll be provoked to do you good works.
Yesu anapoumbika katika moyo wangu, nitashawishika kukutendea matendo yaliyo mazuri.
Praise the name of the Lord. In verse 20, hallelujah.
Jina la Bwana lisifiwe. Katika mstari wa 20, amen.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Amen.
I desire to be present.
Natamani kupatikana mie.
Remember, he's writing this letter, and he is far, he is not in Galatia.
Kumbuka anaandika haya hii barua na yuko mbali, hayuko katika Wagalatia.
But he's telling, I prefer I could be there to see even my face, the body language, the way I is paining me, that Christ is not being formed in me.
Nina laiti ningekuwa pale nikaona uso jinsi ambavyo kwamba Yesu haumbiki ndani yangu.
So I desire to be present with you
Na natamani kuwa pamoja nanyi
and to change my voice.
na kugeuza sauti yangu.
You know, when you change your voice, it means something different is being said.
Ukibadilisha sauti yako inamaanisha kuna kitu tofauti cha semekana.
Praise the name of the Lord. Now, when you read something here, you may not know how Was the facial expression of that person?
Amen. Ukisoma kitu hapa Uso wa mtu huyu ulikuwa namna gani?
But when you see them manually speaking the word,
Lakini umeona, ukiona ukiongea neno kama
you see what is called the body language.
Unaona ile Mwenendo wa mwili, Unaona ile
Sister Julia, the body language. You see the seriousness. And that he changed my voice.
na kubadilisha sauti yangu.
Because even if he changes his voice in the book, the maandishi might not say.
Hata kama alibadilisha sauti yake katika kitabu, maandishi inaweza kosa kueleza
For I stand in doubt of you.
kwamba naona shaka kwa ajili yenu.
Galatians.
Wagalatia.
You know, it's the same people he told them, "You foolish Galatians, who have bewitched you.
Ni wale watu ambao aliwaambia Wagalatia wapumbavu, ni nani aliyewaloga?
You started in the spirit, you are ending in the flesh.
Mlianza katika roho, wamalizia katika mwili.
So I have doubt of you whether when Jesus comes, he will find faith in Galatia.
Nina shaka nanyi wakati Yesu akija atapata imani katika Wagalatia.
So you say, I am travailing in birth until Jesus is formed in your mind, is formed in your heart.
Mimi nina utungu katika kuzaliwa hadi Yesu atakapoumbika katika fikra zako, anaumbika katika moyo wako.
And I say today, may Jesus be formed in your heart, that you value the things of God, you value the people of God, you value the word of God.
Ninasema leo Yesu aumbike katika moyo wako, kwamba utadhamini mambo ya Mungu, udhamini watu wake Mungu, udhamini neno la Mungu.
May Jesus be formed in your hearts, that our behavior will have to change.
Yesu aumbike katika mioyo yetu, tabia zetu lazima zibadilike, jinsi ambavyo tuongea lazima ibadilike.
The way we talk will have to change. I will not say that I was born like that.
Sitasema kwamba nilizaliwa hivi, nafanyika kiumbe kipya, lazima ibadilike katika jina la Yesu Kristo.
No, I become a new creature. And it has to change. In Jesus' name. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Amen.
You know, a minister of the gospel,
Mtumishi wa Injili wajua
they know the anointing is greater than the title.
upako ni mkuu kuliko mwito wao.
The title means nothing.
Jina hilo halimaanishi chochote.
Because what people call me as a reverend or as pastor or as bishop or whatever, I don't know whether that is a title in the book of life.
Lile jina ambalo mnamuita askofu, hajui kama hiyo ndio jina lake katika kitabu cha uzima.
I don't know how Jesus carries me.
Hajui jinsi ambavyo Yesu ananibeba mimi.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
We are talking about the qualities of a servant of God.
Tunaongea kuhusu tabia za mtumishi wa Mungu, na upako ni mkuu mno kuliko jina.
And the anointing is bigger than the title. So let nobody surprise you when they tell you, I'm bishop so and so, I'm pastor so and so.
Mtu yeyote asikushangazwe askofu fulani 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 fulani.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
We go by the qualities which has been laid down in this book and the job description in the scriptures.
Tunaenda kwa tabia ambazo zimetajwa katika kitabu na maelezo ya kazi katika maandishi, kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah. This is a scripture. Second Timothy chapter 4.
Timotheo pili mlango wa 4.
Second Timothy chapter 4 and verse 7. And verse 7. So hii taji ni yako. This crown is yours.
Yes.
This crown is mine.
Hii taji ni yako, hii taji ni yangu, sifai kunung'unika.
I don't have to complain. Now Paul said, "I have fought a good fight."
Paulo anasema nimevipiga vita vizuri.
Now was he fighting for Jesus?
Je, alikuwa anampigania Yesu?
Was he fighting for other people?
Alikuwa anapigania watu wengine kweli?
He was fighting for himself so that he can receive the crown of righteousness.
Alikuwa anajipigania mwenyewe akapate kutaja taji, kupata taji ya haki, kwamba nimemaliza mwendo
And he said, "I have finished my course.
Kept the faith.
wangu,
And in the process I have kept the faith."
katika hiyo yote nimeilinda imani.
Verse 8.
Mstari wa 8.
Hallelujah.
Amen.
Henceforth, there is laid up for me.
Baada ya hayo nimewekwa taji ya
A crown.
There is laid up for him what?
A crown of righteousness.
imewekwa nini mbele yangu? Taji inamaanisha taji ya haki
That means a crown of righteousness has been kept for him.
Yes.
imewekwa kwa ajili yake.
Atavalisha Hezekiah ama atavalisha Isaiah ama John, atavalisha nani? Ye mwenyewe.
Mwenyewe. Mwenyewe.
So he fought. And right now, some of us, we are fighting with the beast of Ephesus.
Alipigana. Sasa hivi wengine wetu tunapigana, lazima tupigane vita vizuri.
We must fight a good fight. What Arthur was saying here in the morning, you feel like kicking the blanket so that you can go to church.
Kila ada alikuwa anasema hapa asubuhi, unahisi kama upige teke blanketi uende
Yes.
That is a fight you are fighting.
kanisani. Hiyo ni vita wapigana.
You woke up at 3 in the night.
Waamuka saa 3 ya asubuhi,
The time the intercessors, we pray that time.
wakati waombezi wanataka kuomba, wakati wanataka kuungana nasi, kuungana nasi, twaomba kutoka saa 9 hadi saa 10.
If you want, join us that time. We pray from saa 9 to saa 10. And when you wake up, you find sleep is coming.
Ukiamuka hivyo unasikia usingizi waje, lazima upigane nayo.
You must kick it out. You are fighting a good fight.
Wapigana vita vizuri, waulinde imani,
And you keep the faith. And now you prepare. You say now, Because I've done it right, I'm waiting for the crown of righteousness.
Jiandaa kwa sababu umesema umefanya haya yote, ninasubiri kwa taji ya haki.
That one you're not going to give to your cousin.
Hiyo hutapeana binamu zako, ni yako.
It is yours. So usiniambie hii kazi ya Mungu, wajua pastor anasumbua mtu. No, the crown is yours. The crown does not belong to God.
Taji hiyo si ya Mungu.
Praise the name of the Lord. The crown is mine.
Jina la Bwana asifiwe. Taji hiyo ni yangu.
Hallelujah.
Amen.
Which the Lord, the righteous, the judge, shall give me that day.
Ambayo Bwana haki, hakimu ataipa mimi hiyo siku.
I tell some today, someday there's a crown coming on your way, on my way.
Namwambia mtu leo, siku nyingine kuna taji yaja njia yako, katika njia yangu yajalisha mno jinsi ambavyo nafanya kazi, jinsi ambavyo naenenda kabla ya taji ya kuja katika hiyo siku, kwamba najua siku moja mkiama mkuu ataonekana, mchungaji mkuu atadhihirishwa, na atakuwa na taji, na hiyo taji lazima inijie mimi kama nitapigana vita vizuri kama nitapigana imani mzuri na nilinde imani.
It matters how I work, how I behave before the crown comes in that day. Because I know someday the chief shepherd will appear. The chief shepherd will appear and will be having a crown. And that crown has to come to me. If I fight a good fight, earnest. If I fight a good fight and I keep the faith, praise the name of the Lord, and I finish the course.
Jina la Bwana lisifiwe. Nikamalize mwendo,
You cannot tell me that I was saved last week and I'm not saved today and I'm still waiting for the crown.
usiniambie kwamba niliokoka wiki jana na sijaokolewa leo na bado naisubiria taji.
Paul says, and I have finished my, you have to finish your course.
Paulo asema nimemaliza mwendo, lazima umalize kazi yako.
I have not finished my course.
Sijamaliza kazi yangu, ndio maana niko hapa bado, bado sijakamilika, lakini napigana vita vizuri na bado nalinda imani.
That's why I'm still here. I'm not yet perfect, but I'm fighting a good fight. And I'm still keeping a good faith. Hallelujah.
Haleluya!
And you wait that day.
Naisubiria hiyo siku.
Hallelujah.
Amen.
The crown of righteousness, not only for me, but for you and the other person who loves his appearing.
Taji ya haki si kwa ajili yangu pekee, ni kwa ajili yako na yule mtu mwingine pia ambaye anapenda kuonekana kwake.
You know, when you are saved, you are telling God, Jesus, if you come right now, I am ready for you.
Wakati unaokoka, wajua, unamwambia Mungu, Yesu, hata ukija sasa hivi, mimi niko tayari kwa ajili yako.
So you are loving is appearing.
Unapenda pendeza na kuonekana kwake, na wakati hauko tayari unasema Mungu, Yesu achelewe chelewe kiasi, lazima iende kwenye klabu.
But when you are not ready, you are saying, God, let Jesus delay. We have to go to the club. We don't love his appearing because his appearing is not good to me at this state.
Pendi kudhihirishwa kwake, kwamba kuonekana kwake si kuzuri kwangu wakati huu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Tell somebody the crown is yours.
Mwambie mtu taji ni yako, taji ni yako.
The crown is yours. You serve God so that you can get the crown.
Tumikia Mungu ndio upate taji.
The crown does not go to God.
Taji haimwendei Mungu, haimwendei pia Yesu, yaniendea mimi.
Neither does it go to Jesus. It goes to me. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
So I have to work the good works in the house of God.
Lazima nifanye kazi, kazi iliyo mzuri katika nyumba yake Mungu.
Hallelujah.
Amen.
And now when you are serving God, in 1 Corinthians chapter 9
Wakati wamtumikia Mungu katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 9 mstari wa 20.
and verse 24, 1 Corinthians chapter 9 and verse 24.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 9 mstari wa 20.
Just provoking you to love God more.
Ninakusukuma tu ukapende Mungu mno.
Provoking you to good works.
Ninakusukuma sana ukajili matendo mazuri.
1 Corinthians chapter 4 and chapter 9 verse 24.
Wakorintho wa kwanza 9 mstari wa 24.
Now the people who run
Watu ambao wanakimbia,
is only one who receives the crown.
mmoja tu ambaye anapokea taji.
All of us, we are running.
Sisi wote twakimbia,
And it's not easy to get a crown if you have not run
na si rahisi kupata taji kama hujakimbia
and you are at this same level with everybody.
na uko katika sehemu moja na watu wote.
Now, if Athletic Kenya came here
Kama wakimbizi wa Kenya walikuja hapa na thawabu fulani, je, watampa nani?
with some medals, who can they give? Nobody has run right now, sindio?
Kuna mtu yote amekimbia sasa hivi?
So we know none of us can be given.
Hakuna yote ambaye atapewa.
But if somebody ran,
Lakini kama kuna mtu aliyekimbia, watapewa.
they will be given. So whoever gets the crown must be above other people.
Yeyote ambaye atapokea taji lazima awe juu ya watu wote wengine.
They don't levelize Christianity. They go to another notch.
Hatutoshanishi Ukristo, tunaenda kwa kiwango kingine.
Praise the name of the Lord.
Amen.
And this being provoked,
Na kwa hii kushawishiwa,
if you look at Usain Bolt, is it?
huyu jamaa anaitwa Usain Bolt,
And you get somebody else who run very fast.
mpate mtu mwingine pia ambaye anakimbia kwa upesi sana.
And when they are seated down, you might not know who can win.
Wakiwa wameketi chini
But when they are provoked to run, it's now when you can see this one can get this, this one can get this.
Lakini utaona kwamba huyu anaweza pokea hiki, huyu atapokea.
So don't stay at the same level with everybody else.
Usikae kiwango kimoja na kila mtu.
When people are not worshiping in the level that you want, move to another level.
Wengine hawaabudu kwa kiwango ambacho
Worship this God at that level.
Katika hicho kiwango.
Hallelujah.
Amen.
So when people run, they cannot get crowns when they are not running.
Wakati watu wakimbia, hawawezi pokea taji kama Lazima kuwe na sababu.
There must be a reason. Because somebody must be a winner.
Mungu, mtu lazima awe mshindi.
The winner is above others.
Mshindi yuko juu ya wengine.
So run that you may obtain.
Kimbieni mkapokee,
Run so that you can obtain your salvation.
Kimbieni mkapokee, Mkapate taji,
You can get your crown. You can get into the kingdom of God.
mkaingia katika ufalme wa Mungu.
Run with that in mind.
Kimbia na hayo katika mawazo, Usikimbie na mambo mengine tofauti.
Don't run with the other alternatives. Verse 25.
Amen.
Verse 25.
Mstari wa 25.
And every man that striveth for the mastery, yule anajaribu awe ndiye hodari, is temperate.
Na kila ashindanaye
Is what?
Temperate.
Yule anajaribu awe ndiye hodari, ako na kiasi. Si ati ameruka ako pale, the other time is like a swinging peddler. Ameenda jikoni huko, imerudi imeenda kwa shamba. Huko ni kubaya, huko ni kuzuri. Supposing Jesus comes when you have gone to the evil,
Kama Yesu angekuja kama
you miss it. You have to be temperate. Uwe ni mtu wa kiasi.
Kiasi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We are talking about the qualities of a servant of God.
Tuongea kuhusu tabia za mtumishi wa Mungu.
And some of us, they disturb me. Many times I want to be a pastor, I want to be a pastor, I want to be this, I want to be this. Even outside there, I hear.
Hata kule nje anasikia.
Somebody say he is the pastor, which is okay, I have no problem. But do you qualify? If you qualify, I have no problem with that.
Kama unahitimu, hana shida.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
So that man who tries to do something better than others, that is mastery.
Huyo mtu ambaye anajifanya bidii sana,
Lazima awe na kiasi kwa mambo yote.
uwe na kiasi na mambo yote.
Now these people run, they do it to obtain corruptible crown.
Kuna wale ambao wanafanya kusudi wapokee taji.
Hiyo medali anapata mwaka huu katika marathon ya London.
Hiyo.
Yes.
Next year inaweza kwenda kwa mtu mwingine na aipoteze, si ndio hivyo? But this crown which you get as you serve God is incorruptible.
Hii taji ambayo unapomtumikia Mungu haina uharibifu ya kuharibika yote.
Haiwezi kuja kuharibika, Haizeeki.
Haiwezi haribika.
Ni kama damu ya Yesu Kristo ambayo iko na nguvu ukienda kwa mlima na iko na nguvu ukienda mabondeni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So you obtain a corruptible crown, but you see the way they run.
Lakini waona jinsi ambavyo wanakimbia.
Ikiwa wanaweza weka hiyo bidii wapate kitu ambayo si ya kudumu, na wewe je, na mimi je, ambao tunatarajia uzima wa milele, where can we be?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. If somebody is provoked, the other day you see them rolling here, serving God.
Kama mtu Uliona
Because they are saying, "Hii lazima nipate."
Lazima nipate, anasema.
Do you see one time, sijui marathon ilikuwa wapi? Then Kenyans were running. Kuna mmoja alianguka, lakini hata kwenda kumaliza alikuwa anaenda kwa magoti. Kwa magoti. Anaweka bidii ili apate. Na wewe na mimi, hiyo ni kitu ya kuisha that year, na wewe pesa na amalize, lakini hii inaitwa eternal life.
Inaitwa maisha ya milele.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. And we look at verse 26.
Mstari wa 26.
We see, "And I therefore so run."
Hata mimi
Paul akasema mimi nakimbia. Si eti ni mtu ako na mashaka ati I don't know why I'm running, I don't know whether I'm going to win. He is confident.
Ana ujasiri.
Not as uncertainly. So fight I, not as that beateth the
Napigana Si kama apigaye ngumi, apigaye hewa.
He said, You must have a target.
Lazima uwe na lengo.
You must have a focus.
Lazima uwe na mtazamo Lazima niwe na mtazamo.
I must focus myself. When I go to the house of God and the worship is there, I'm not going to sit down until I reach a certain level of the Spirit of God.
Nikienda katika nyumba ya na maabudu yanaendelea. Mimi sitaketi Katika roho ya Bwana.
Now, that is focus.
Hiyo ni kuwa na lengo, mtazamo.
I will not before I'm prayed for and I feel delivered.
Kabla sijaombea na nikombolewe.
That is focus.
And Paul said, don't fight.
Paulo anasema,
He doesn't fight as if somebody fighting the air.
Hapigani kama mtu anapigana hewa.
Do you know why he Said fighting the air?
Je, unajua kwa nini anasema kupigana hewa?
Because fighting the air,
Kupigana hewa,
you don't need a target.
Uhitaji lengo.
Target can be there and you have to fight there.
Lengo la Lakini hewa iko kila mahali.
But the air is everywhere. So unagonga hivi huku, you have no focus.
Haona.
The air is everywhere.
Hewa iko kila
But when you have a target, you are going to that target.
Ukiwa na lengo utaenda
Ukisema until the Spirit of God comes down, I will not leave this place. That is a target.
Hilo ndilo lengo.
And that is a focus.
Na hiyo ndio mtazamo.
Praise the name. And then verse 27.
Mstari wa 27.
Hallelujah.
Amen.
We must have self-control.
Lazima tuwe na ukiasi.
Now, this is the hatari for the so-called servants of God.
Hii ndio sasa hatari kwa wale
But when I'm doing that, I keep under my body.
Wakati nafanya hayo, Nautesa mwili wangu,
I bring it into subjection.
Nauweka katika kuutumikisha.
Sometimes the body tells you, "Let us go to the nightclub."
Wakati mwingine mwili wakwambia twende katika
Unaiambia, "Hapana, siendi." You are putting it at subjection.
Unaileta kuitumikisha.
Mtu amekwambia kile unasikia amekukera, unaambia mdomo wako, "Hapana, siongei, sitoi neno na nitanyamaza." Bwana Yesu, you are putting it under subjection.
Unaifanya, unaitumikisha.
You know, kama kila mtu angenyamaza, hakutakuwa na vita ulimwenguni, hakungekuwa na chochote, kwa sababu nobody has amekera mwingine. So you keep your body under subjection, much more the servants of God.
Zaidi ya yote watumishi wa Nyinyi nyote ni watumishi wa
All of you, you are servants of God. Praise the name of the Lord. You serve somewhere in the house of God.
Mahali katika nyumba ya Mungu.
Even when you come to kurusha hiyo kijiko hapa, you are a servant in the house of God.
Wewe ni mtumishi Katika nyumba ya Mungu.
Akasema kwa sababu singetaka lest that by any means, by any means,
Nisiwe,
kwa njia yoyote nisiwe, when I have preached to others,
kwa njia yoyote nisiwe, nikisha kuwahubiria wengine,
na wameingia kwa ufalme wa mbinguni, even me, myself, I be a castaway.
hata Niwe mtu wa kukataliwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
This can happen and much more to the pastors.
Hii Yote kwa wachungaji.
That's why we walk a tight rope.
Tunaenda, tunatembea katika
Sometimes you expect me to come very hard on something, but I have some long suffering.
Wakati mwingine unatarajia aje mapema. Lazima awe na
There's a calling behind it. Apart from Apart from gala, there's a calling behind it.
nyuma yake. Kando na gala kuna mwito nyuma yake.
They come with Long suffering.
Anakuja kwa
Because I remember Matthew chapter 7. Is it Matthew chapter 7, verse 7, verse 21?
Mathayo 7.
Let's see that scripture. Paul said somebody can be cast away.
Paulo anasema
Aambiwe, "Ondoka, sikujui."
Ondoka, sikujui.
Na alikuwa bishop, na alikuwa reverend, na alikuwa pastor.
Na alikuwa
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That's not everyone.
Huyo si kila mtu.
And you know, all of us,
Ni wajua sisi wote.
We always say, "Lord, Lord."
Kila wote tunasema Bwana, Sisi wote hapa.
All of us here. But the scripture telling us not everybody.
Maandiko yanatuambia Ni mtu gani huyo basi?
So who is that person? So we say, "Help us, God.
Tunasema tusaidie Mungu.
Help us, God, To enter in the kingdom of heaven."
Tusaidie Mungu. Kuingia katika ufalme wa mbingu.
But the person who do the will.
Lakini mtu ambaye anafanya mapenzi
If you do the will of God, if I do the will of God, I'm sorted.
mapenzi ya Mungu, atafanya mapenzi ya Mungu, Mimi
Niwe pastor, nisiwe pastor, I'm sorted.
Niko sawa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
The will of the Father which is in heaven.
Mapenzi ya Baba.
That's why when you look at verse 22, about they said they will come to Jesus And they will tell him, "Now we did this in your name.
Mstari wa 22. Tulifanya hii katika jina lako.
We cast out the people who are got saved." Kula mambo mengi.
Watu waliokoka.
They got healed.
Walipata uponyaji.
But you tell them, "Depart from me, ye workers of iniquity.
Lakini atawaambia, tokeni kwangu, ninyi wafanyakazi wa maovu, Kamwe sikuwajua nyinyi.
I never knew." That's why Paul is saying that I take precaution that after I preach to people, I be refused, I be cast away.
Ndio maana Paulo yasema, ninakuwa mwakinifu mwingi baada ya kuwahubiria watu, Niwe kukataliwa.
It is possible In Jesus' name.
Yawezekana. Kwa jina la Yesu.
But Jesus help us that None of that will come to anybody under this roof today.
Lakini Yesu tusaidie. Kati ya hayo Chini ya nyumba hili siku ya leo.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu Kristo.
So that's why now, second, when he saw he doesn't want to be cast away,
Wakati aliona hataki kukataliwa, akamwandikia Timotheo.
he wrote to Timothy in 2 Timothy chapter 2.
Timotheo wa pili mlango wa pili.
2 Timothy chapter 2 and verse 15.
Mstari wa 15.
He told him now, As a servant of God, if you hutaki kudanganywa na watu wengine huko nje kwamba Biblia inasema hivi na haisemi hivyo, akamwambia, now when you go to the church, make sure you study the word of God to show yourself approved.
Kama mtumishi wa Mungu, ukienda kanisani sasa, hakikisha unajitahidi Kujionyesha kuwa umekubaliwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Somebody was talking about doctorate in the morning.
Mtu akawa anaongea kuhusu
Now, if let God know you have a doctorate.
Mungu ajue kwamba kuna
Not just people. You know, when you appear to people, you tell them, "I'm Doctor Bishop, blah, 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 blah." They will say yes.
Akasema ndio.
But is it God saying it?
Lakini ni je, ni Mungu ambaye anasema?
Paul tells Timothy, you have to study very hard so that one, you are approved of God.
Unafaa kujifunza Kwamba unakubalika na Mungu.
A workman working for God.
Mfanyikazi Anayefanyia Mungu kazi.
And you Don't need to be ashamed of anything.
Hauhitaji kuaibika kwa chochote kile.
Pastor leo alikuwa chini, pastor leo alikuwa hivi, pastor leo alikuwa nje, alikuwa amelewa. You know, you show yourself a workman of God who does not need to be ashamed by anybody as he speaks the word of God, because he is dividing the word of the truth
Unajionyesha mfanyakazi wa Mungu ambaye hahitaji kuaibika na mtu yote anaponena neno la Mungu, kwamba analigawanya neno la ukweli Kwa kweli, kwa sawa.
rightly. Hakuna pata potea. Is doing it rightly in the presence of God.
Anaifanya kwa Katika uwepo wake Mungu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Whenever, so sharpen your axe. Shoka lako usharpen.
Shoka lako Likapate kunolewa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Let the wisdom that God has given you in the Bible sharpen it up.
Ambayo Mungu amekupa kutoka kwa Biblia.
And when you have a panga ambayo sio sharp, utatumia nguvu nyingi sana kukata kitu.
Ukiwa na panga ambayo haina makali,
Na hata hiyo kitu itakatika, itakuwa inakatikia hapa, hapa, hapa. You destroy wood.
Utaharibu mbao.
But when it is sharp, unakata mara moja, chwa, Na inakatika.
Makali yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That is the essence.
Hiyo ndio maana yake.
Now, when you have the wisdom of God and you are dividing the word of the truth rightly, you will look at the flock and you know who is wounded.
Ukiwa sasa na hekima ya unaligawanya neno la kweli, unaitazama malisho, Utajua nani ana
You know which one is young, which one does not know this message, which one is sickly.
Utajua ni nani nani asiyejua Yeye ambaye ni mgonjwa utajua.
You be able to Take care of the flock of the God, which the Holy Ghost has bestowed upon you.
Utakuwa na uwezo wa kulinda ambaye Roho Mtakatifu Ameweka juu yako.
That's why you see some when people come to church, there's something they want from God.
Ndio maana ukiona watu wanakuja Kuna kitu wanahitaji, labda amekuja na
Labda amekuja na shida, usijaribu kuongezea shida zingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So as a servant of God, you have to have wisdom of God.
Lazima kuwa na hekima ya Mungu.
Na ujue those who are mature in the work of God and those who are still growing, and you grow them together.
Wale ambao wamekomaa katika kazi ya Mungu na wale pia ambao wanazidi Ukapate
Praise the name of the Lord.
Amen.
In the name of Jesus, you grow them together.
Wanakuwa wakiwa kwa pamoja.
Hallelujah. Then Paul wrote a letter to Timothy in First Timothy chapter 3 and verse 1.
Paulo akamwandikia Timotheo barua nyingine. Timotheo ya kwanza 3 mstari.
And Timothy was in the church of Ephesus.
Timotheo akawa katika kanisa la Efeso.
And he wrote a letter, Paul wrote a letter to him.
Paulo akamwandikia barua.
Now, this is where my message is.
Hii ni mahali ujumbe wake.
This is a true saying.
Ni neno la kuaminiwa.
If a man, a woman desire the office of a bishop,
Kama mtu akitaka kazi ya askofu,
you are desiring a good work.
Watamani kazi njema.
I know some of you, you desire.
Najua baadhi yenu watamani.
Some of you desire.
Baadhi yenu pia watamani.
I have good news for you.
Nina taarifa mpya kwako.
You're desiring something good.
Watamani kitu kilicho kizuri.
But will you qualify?
Je, wahitimu?
Now, these are the qualities. It's not preaching alone.
Hizi ndizo tabia, si
And the bishop can just be the pastor over there.
Askofu anaweza kuwa mchungaji pale tu.
We shall see how. A bishop then must be blameless.
Bless.
Can we read together?
Askofu awe mtu.
A pastor now, put a pastor. A pastor must be
Mchungaji lazima asiwe na nini?
Okay. The husband of Si wewe tu, sina mwingine.
Mume wa mke mmoja.
So from up to that level, Sister Ann Lubega, I qualify.
Kiwango hicho,
Up to that level now.
mchungaji anahitimu kwa kiwango hicho.
Blameless, Okay, I know maybe there are some people still blame me for nothing.
Hana doa lolote. Bado kuna wengine wanalawama juu yake, lakini iko sawa, hii iko sawa.
But that is okay. That is okay. Husband of one wife.
Mume wa mke mmoja,
And this person is supposed to be vigilant.
mtu mwenye kiasi na busara.
So brothers, in case you have two wives,
Kama una wake wawili, ndugu zangu, umwambie mchungaji,
tell me. And not only just two wives in the house, but another one somewhere,
si wake tu kanisani,
That's
or a girlfriend.
mwingine pia ama kachumba
yes.
Then if I have that, even me, I don't qualify to be here because I'm buying a cash.
mahali. Kama unaitwa hauitiwi kwa unanunua laana.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Husband of one wife, vigilant, sober.
Mtu mwenye kiasi na busara.
Lazima akuja akiwa sober.
Amen.
Of good
Of good behavior.
Mtu wa utaratibu.
behavior.
How do I behave after the service?
Je, ninaenenda vipi baada ya ibada?
How do I? Good behavior.
Ninaenenda vipi?
Given to hospitality.
Mtu
Does he love visitors?
mkaribishaji,
Does he love people who are not his class or something like that? How do they behave?
Je, waenenda vipi?
You must be hospitable.
Lazima uwe mkaribishaji, uwe na uwezo wa kufundisha neno.
And you must be able to teach the word of God. Now that is being a bishop.
Hiyo ni kuwa askofu.
And verse 3.
Mstari wa 3,
Not given to wine,
si mtu wa kuzoelea ulevi,
not even a striker. Sio mtu wa kuzoea nini? Rudia tena.
Si mtu wa kuzoelea ulevi,
Ehe. Not a striker.
si mpiga watu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa nasikia Swan alitukana Ruben. Then even before I ask, kulikuwa aje? Aswani wewe, hata ikiwa hapa si kwa uwezo katika I'm a striker now.
Mimi ni wa kupiga watu sasa, kuwa kupiga watu,
I become a striker. Strikers hata kwa football ni wale watu wanangojea hapo tu, they don't run a lot. Wakipata ka chance wanafunga. Striking. But you have to go to the root of the matter to find out.
lakini unafaa kwenda kwenye chanzo cha mambo.
That is the office of a bishop.
Hiyo ndio afisi ya askofu.
Bishop is a pastor, not greedy or filthy lucre, hapendi pesa sana.
Au
And I think I don't love money so much. See, I also give.
Yes.
See, I also give, brethren. Hallelujah.
Amen.
Not a brawler, not covetous.
Mwenye si mwenye kupenda.
Patient.
Ati nikiona my son the way he's dressed now, hii ningepata hii ningeivaa nilisikia vizuri. Not covetous. Aha, verse 5.
Mstari wa 5,
You don't have one that ruleth well his own house.
mtu
Ikiwa nyumba yako umesimamia vizuri,
kusimamia nyumba yake mwenyewe
Yes.
nao unaweza simamia kazi ya Mungu.
Yes.
Lakini kwa nyumba yako haijasimamia vizuri, nyumba ya Mungu utaweza namna gani? Ruleth well his own house, having his children in with all.
Subjection. Gravity.
Niangalie kama watoto wangu wako hapa.
Wako.
Moja hapa. Mwingine ako hapa.
Yes.
Mwingine hadai ako nursery. So long as they are around, they have to be in what?
In the house of God.
katika nyumba ya Mungu.
Who rules his own house? Hey, and if I don't do that, how can I take the care of the work of God?
Care of the church of
Utawezaje kuilinda kazi ya Mungu?
Ikiwa my wife has not come to church, alafu niwaambie, "Hey, Sister Benjamin, wewe unachelewa kuja kila wakati.
Mke hajakuja kanisani,
Eunice mlikuwa hamkuja." Si hawatanijibu, watasema na bibi yake hakujangi. Na sitasikia, lakini watasema hivyo. So we say we have to be examples.
lazima tuwe mifano. Tulisema kama kiongozi ama mtumishi wa Mungu lazima uwe mfano.
As a leader, as a servant of God, you have to be example. Hallelujah.
Amen.
Na sitaki nikuulize uniambie ujui bwana yako mahali yako, hata ikiwa kwa kazi wapi, ujue ni wapi, si ndio?
Yes. Yes.
Verse 6.
Mstari wa 6.
Aha. Verse 5. And you finish with verse 5?
Yes.
Verse 5.
For if a man know not how to rule his own house, how shall he take care of the church of God?
Church of God.
How can he take care of that?
Tatunzaje kanisa la Mungu? Tawezaje kulitunza kanisa?
But I'm telling you, there are some people, they go to church, the pastor is there, they don't know whether he's married or they are divorced or he has kushungwa, they are just there.
Kuna watu wanaenda kanisani, mchungaji yuko pale, hawajui kama ameoa ama wamewachana ama anakachumba mahali, wako tu pale.
Paul told Timothy, it's not going to be business as usual.
Paulo akamwambia Timotheo, haitakuwa biashara ya kawaida.
And that person should not be a novice.
Na huyu mtu alikuja kanisa jana,
Novice ni mtu alikuja kanisa jana na leo tumemweka pale. Mwambia wewe ni elder. Atumweka pale amekuwa ni usherette. Alikuja jana tu, hatujui mahali alitoka, alichomana, alifanya namna gani. So not a novice, because the devil will use that novice to bring them down.
kwamba shetani atatumia kuangusha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That's why you can see why we have not put some people in some places and they look able, but we have not noticed.
Wanaweza lakini Amen.
Sindio? Because they are novices.
Kwamba ni watu wasioongoka.
And you can come ukae hata miaka 5, but you are still a novice, no growth.
Bado hujakomaa, hujakomaa.
You can come 2 months and you have grown.
Unaweza kuja miezi 2 pia Na
You are no longer a novice.
Yes.
Lakini mtu wa miaka 6 is still growing in the house of, they cannot have a position in the work of God.
Mtu wa miaka bado anazidi Nafasi katika kazi ya Mungu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
And verse 7, let's go faster. Moreover, he must have a good report of the people who are inside the church and outside the church.
Imempasa kushuhudiwa mema na watu walio katika kanisa Na kule nje pia.
How are your reports, brothers?
Je, ripoti zenu ziko hivi, ndugu?
Many times you go to Molo, Nyahururu. How your reports?
Ripoti zako ziko vipi?
Wakati uko Lanet, umeenda Kabatini, wherever, how are your reports?
Lanet,
Not only to be judged from here, but you don't want to put somebody in a position na mtu akuje tu kutoka mbali akuje kanisa aseme, "Eh, wewe ni wewe.
Kutoka hapa hutaki kumweka mtu katika nafasi
Ni wewe." Hey. So the report has to be good from within and outside.
Ripoti inafaa kuwa nzuri kutoka Na kule nje pia.
So soon we shall be doing referrals.
Pia tutakuwa tuna
We see you qualify, we come, we send some people in the village where you stay to find out.
unahitimu, katika kijiji ambapo unaishi, Kufanya utafiti.
Praise the name of the Lord.
Amen.
For the work of God, they must have a good report.
Lazima uwe na ripoti.
If they are not like that, they are going to fall into the reproach and the snare of the devil.
Kama hawatakuwa hivyo, Teka lawama na mtego wa Ibilisi.
The devil will just bring somebody who is a prostitute, and before she changes, she is given a position in the house of God.
Ataleta mtu ambaye ni kahaba, kabla hajabadilika, Amepewa nafasi katika nyumba ya Mungu.
And the devil will bring her down, and the church will come down.
Shetani atamwangusha kanisa litaanguka pia.
Here is not the place where after the service, a brother takes a corner with a girl.
Hapa si mahali baada ya ibada
A girl takes a corner with a brother.
ndugu anachukua kona na msichana, msichana anachukua kona na ndugu.
This is not the place.
Hapa si mahali.
Praise the name of the Lord.
Amen.
I have a job description.
Na maelezo yangu ya kazi.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Amen.
Moreover, he must have a good report.
Lazima awe na ripoti nzuri.
Number 8.
Mstari wa 8.
Hallelujah. Let's see. These are the qualities. So if you have them after this service, please come and Pastor, I have all this.
Kama
How come sijawahi kaa pale kwa softer chair? Likewise, must be the deacons.
Vivyo hivyo
These are ushers.
Mashemasi,
Deacons, deaconesses.
Kwamba mashemasi Hata wewe.
Even you. Be grave. Whatever you do, you are just serious.
Kile ambacho mafanya,
You are doing the work of God, nothing else.
unafanya kazi ya Mungu,
And you are not double tongued. Ya kwamba unaongea hivi hapa na unaambia mwingine inakuwa tu gossip.
Kwa masengenyo.
You must be straightforward.
Lazima uwe na mwelekeo.
I think after this, maybe I'll get some resignation letters to some people.
Baada ya hapa Kuacha kazi.
Not double tongued. Not given to wine.
Si watu wa kutumia mvinyo.
Not a greedy or filthy lucre.
Tamani.
Si ati umepewa cheo sasa umeanza kwenda kuitisha watu pesa. Wewe, nisaidie, nipatie, nipatie. Eti niko kwa kiti fulani. No, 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 no. No, no, no. Verse 9. Hold the mystery of the faith in a pure
Ishika
Conscience.
Yeye ana mambo ingine, ameongelea neno ya Mungu, amechukua vile ilivyo, anajaribu awe holy na awe righteous purely, ya kwamba akisema kitu ni hicho, hakuna kitu kingine anaongezea. Verse 10. And let this also first be proved.
Hawa pia
Hata wakichaguliwa, kwanza waproviwe.
Jaribiwa.
How come we have stayed for some time na hatujachagua ushers? And we have many people who can be ushers here.
Tuna wengi
It's a time of proving.
Ni wakati wa
We are proving you. Before they are given that position, let them be proven.
Wapate kujaribiwa.
Let them use the office of an usher.
Kutumia afisi Ya shemasi.
Praise the name of the Lord.
Amen.
And when you are an usher, You are not just fearing Felix.
Ukiwa shemasi hutamwogopa Felix pekee, utamwogopa Mungu.
You are fearing God. That office was not established by him.
Hiyo ofisi haikutengenezwa naye wala si mchungaji.
Not even me. It's God who has put it in the scriptures.
Ni Mungu ameweka katika maandiko.
The office of a deacon, the office of an usher.
Askofu,
And they must be found blameless.
Lazima hawafai kuwa na makosa.
So, how many are qualified?
Je, ni wangapi wamehitimu kwa wakati huu?
But because there are no letters coming up, let's go to verse 11
Kwa sababu hakuna barua zinaletwa, twende kwa mstari wa 11.
of resignation. Verse 11.
Kuacha.
Even so, must their
Hata hivyo
Be with their wives.
wake zao.
Hey,
Wake zao.
Wake wa bishop, wake wa deacon, wake wa watu hao wote, they must also be grave, not slanderous.
Lazima wawe wastahili, Si wasingiziaji.
Na kwamba tuko hapa na Cyrus ako hapa anasikilia pale, hey, mke wako alisema hii na hii na hii. Ai, sasa hii imetokea wapi? Not slanderous. I'm just giving an example. Not slanderous, sio watu wa gossip. But the wives are supposed to be sober.
Wanafaa kuwa na
If not, they are going to pull that man down.
Kama sivyo,
The man is going to pull that woman down.
Huyo mume atamwangusha
In serving God. Praise the name of the Lord.
Amen.
And they must be faithful in all things.
Wawe waaminifu katika mambo yote.
In all things they must be faithful.
Lazima wawe waaminifu kwa Wakiwa na hayo sasa, Tuna mstari wa mashemasi Na wawe waume.
Then when they have that, we have verse 12. Let the deacons be the husbands. Praise the name of the Lord. Of
One
mke mmoja.
One. One. Where are the others? Wamejificha.
One.
Where? One. And even me, one.
Yes.
Sikwenda kwa tushungwa. Even me, one.
One.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Husband of one wife.
Mume wa mke mmoja,
Ruling their children and their house well, even their children.
na nyumba zao, Hata watoto wao.
Then, pastor,
Mchungaji,
sasa na yule ambaye labda hajaolewa ni mama na ni deaconess ama ni usherette. Hapa tunawaita usherette, wengine wanaitwa deaconess. Sasa hao nao, husband of one wife or wife of one husband. If you don't have a husband, Jesus is your husband.
Kama huna bwana, Yesu ni Bwana.
In Isaiah chapter 54 and verse 4.
Isaya 54 mstari wa Amen.
Hallelujah. You be dedicated to Jesus.
Kapate
You be dedicated to God Himself.
Ukajitoe kwa Mungu mwenyewe.
Fear not, for thou shalt not be ashamed, neither be thou confounded.
Usiogope, maana hutatahayarika, Wala usifadhaike,
For thou shalt not be put to shame.
Maana hutaaibishwa.
Now this is now a woman who has no husband.
Huyu ni mke
You are not going to be ashamed as you serve God.
hautaaibika Unapomtumikia
For thou shalt forget the shame of thy youth,
kwa kuwa utaisahau aibu ya ujana wako, pia hauta
and shall not remember the reproach of thy widowhood anymore.
Mashutumu ya ujana wako hayatakumbuka tena.
That is somebody who knows Jesus.
Huyu mtu ambaye anamjua Yesu hutayakumbuka haya mambo yote.
She'll never remember all these things. Praise verse 5.
Mstari wa 5.
Hallelujah.
Amen.
For thy maker, who is God, is thy husband.
Kwa sababu muumba wako ambaye ni Mungu Ndiye Bwana wako.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana Na Bwana wa majeshi Ndilo jina lake.
And the Lord of hosts is his name. He is your redeemer.
Naye ni
So don't be dismayed, because there is a God in the heaven.
Usiogope, Kwamba kuna Mungu kwenye mbingu, Mungu ambaye ni wajane, ambaye anawalinda hao Zaidi ya bwana zao.
Yule Mungu wa wajane. He takes care of them even more than the husband. He is your maker and he is able to keep you and protect you and to keep you going.
Yeye ndiye muumba wako na anaweza kukulinda Na kukuwezesha kuendelea.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
That's why Luke chapter 12 and the verse 45.
Umeona Luka
Hallelujah.
12 mstari wa Amen.
Praise the name of the Lord. Now, if you are a servant of God, and you find you know what you are supposed to do, is coming to the house of God, worshiping God, loving the people of God and encourage them, and you are even the preacher.
Kama wewe ni mtumishi wa Mungu sasa, wajua kile ambacho wafaa kufanya, kuja katika nyumba ya Mungu, kumwabudu Mungu, watu wa Mungu na kuwahimiza, Na wewe ndiye mhubiri pia.
And when you come, you become a comedian.
Ukija unakuwa mwigizaji.
In other words, you know what to do.
Kwa maneno mengine, wajua kile cha kufanya.
God has given you the job description, but you are not doing it.
Mungu amekupa kazi yako, Lakini haifanyi.
This is the punishment.
Hii ndio ghadhabu.
But But and if that servant say unto his heart, vile tu unajiambiaga saa zingine unasema, "Ah, hiyo kazi hiyo sitaifanya, nitaona vile watafanya, hata pastor sitamuongelesha, nitaona vile watafanya."
Lakini mtumwa yule akisema moyoni mwake, vile ambavyo unajiambianga,
So you know what you are supposed to do, but you have said in your own heart,
lakini umesema kwenye moyo wako,
"And my Lord delayeth is coming."
Bwana wangu anakawia kuja,
Now this is a problem with many people. The Lord has taken long time. He is not coming.
Bwana amekawia sana haji.
And that servant, you start now beating other people, backbiting, loving nobody.
Na mtumishi huyo ataanza kuwapiga watu na kuwasengenya,
Kwa sababu ya hasira ya Yesu hajakuja, unaanza kuwa mbaya kwa watu. Unaona? Shall be beat the people and the other servants of God, and to eat and drink and to be drunk.
kwamba kupiga watu na watumishi wengine wa Mungu, na kunywa na kulewa na kulewa pia.
Verse 46.
Mstari wa 46.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Verse, the Lord of that servant will come in a day.
Bwana wa mtumishi huyo atakuja siku moja.
So we say in some day we are expecting the appearing of the chief shepherd.
Tulisema kwamba siku moja kunatarajia kuja kwa mchungaji aliye mkuu.
Now that chief shepherd will come one day when this servant has run amok.
Atakuja hiyo siku. Wakati huu mtumishi
This servant is just rock.
Huyu mtumishi
Ashikiki, a day when the Jesus will come.
Yesu atakapokuja,
A day when he looketh not for him. And this servant is not looking for Jesus.
huyu mtumishi hamtafuti Yesu.
Aliacha kutumikia watu wa Bwana.
Aliacha.
Amesema nimechoka. Nakumbuka kirauni ni yake. Lakini amesema achoka. Bwana Yesu, mtafutaji achoki. Akichoka amepata. So tuwe watafutaji. Na tutachoka tu siku ile tutapata. Aha, praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
And that first servant is now not now in the gospel. Ako kwa mambo mengi, ako kwa vita. Then Jesus comes.
Yesu aje.
And an hour when that servant is not aware.
Wakati huyo mtumishi hana fahamu,
And they will cut him in asunder. You cut him asunder.
Atamkuta katika vipande viwili
And they will appoint him a portion with the unbelievers.
na kumwekea fungu pamoja na wasioamini.
Remember, you have been serving God.
Kumbuka umekuwa umetumikia Mungu miaka 30 ama 50 ama 60 ama 90, lakini wakati utatulia, urudie kupiga watu,
30 years or 50, you put in 60 or 90. But at time, you relax. You go back to beating people. And the servant, the chief shepherd comes.
mchungaji mkuu aje, siku ambayo hujui kwamba anakuja,
A day that you don't know whether they are coming. And you'll be grouped with the unbelievers.
ukalinganishwa pamoja na wasioamini.
And the unbelievers, you left them a long time ago.
Wasioamini uliwacha wakati wa kitambo mno, Dada Dorcas wakati wa kitambo mno, ukakusanyika pamoja na wasioamini.
Sister Dorcas, a long time ago. Then you'll be put together with the unbelievers. These unbelievers, they spend their life in the club, in the world for the last 30 years.
Hao wasioamini waliishi sana katika klabu, katika ulimwengu miaka 30 iliyopita,
Now, wewe for the last 29 and 9 months, you have been serving God, careful, righteous before God, and you'll be grouped together with these people.
na wewe miaka 29 umekuwa ukimtumikia Mungu kwa haki mno mbele za Mungu, ukakusanywa pamoja na hawa watu.
What a shame.
Je, aibu gani hiyo?
Let us change. Let us change.
Tukabadilike sasa, tubadilike sasa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Let us change.
Tugeuzwe sasa.
Hallelujah. And the Bible says, this servant will be beaten with many stripes.
Hallelujah. Biblia inasema hawa watumishi ambayo watapigwa kwa mapigo mengi, watapata mateso mengi mno.
Atapata mateso mengi sana. So afadhali nikae huko na nipate mateso ya kutosha. Nitakuwa najua na yapata kulingana na vile nilikuwa. Lakini sasa sema nilikuwa nimeokoka 30 years, 20 years, 40 years, alafu sasa nika relax kidogo, sasa hiyo miaka yangu nimepoteza. No, just stay in one place.
Kaa mahali moja tu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
That's why we have stand in the ways and ask for the good old paths.
Ndio maana tutasimama kwenye njia, tutaulizia ile njia iliyo nzuri.
Hallelujah. And I give an example.
Peana mfano.
In 2 Kings chapter 5 and verse 23.
Wafalme wa Pili mlango wa 5 mstari wa 23.
Giving an example, just want to give two examples. And Naaman said, "Be content, take 2 talents."
Naamani akasema, uwe radhi ukatoe talanta 2.
And he urged Gehazi and found 2 talents of silver in a bag with 2 changes of garments, and he laid them upon 2 of his servants, and they bore them before Gehazi.
Akamshurutisha, akafunga talanta 2 za fedha ndani ya mfuko na mavazi mawili, akawatwika watumishi wake wawili, nao wakayachukua mbele yake.
Now you know the story.
Wajua hadithi.
Naaman is sick.
Naamani ni mgonjwa, ana ukoma,
He is a leprosy. And he goes to Israel.
akaenda kule Israeli,
He finds a man of God called Elisha.
akapata mtumishi wa Mungu aliyeitwa Elisha.
And the letter had been written by the king Where Naaman was.
Barua ikaandikwa na mfalme mahali Naamani Akamwandikia mfalme wa Israeli.
And he wrote the king of Israel. And alikasirika sana, akasema, "Mniandikia mimi naweza kuponya mtu kweli?" But when he said that, the prophet of God Elisha said, "Bring that man here, not to the king.
Wakati alisema hayo, nabii wa Mungu Elisha akasema, leteni huyo jamaa hapa, Wala si kwa mfalme,
Let him know there's a prophet in Israel."
Akapate kujua kwamba kuna nabii Israeli.
Now, when he went there, he found Elisha.
Alipokwenda kule, Alimpata Elisha.
Elisha looked at him.
Elisha akamtazama.
He was leprous.
Alikuwa na ukoma.
He told him, "Go to River Jordan, dip yourself several times, seven times.
katika mto Yordani, ukajitumbukize mara saba, Mara saba.
Then after that you come."
Baada ya hapo utakuja.
Now, when he was in a rage. He never wanted to go.
Alikuwa kwenye hasira, hakutaka kwenda.
He thought this servant of God was about to come salute to me because this man was a military man.
Salimie kwa heshima.
Salute to me and tell me what to have and to take me to a high table and to pray for me.
Peleke kwenye meza kwa niombee mimi.
But the servant told him, "No, if he has told you to go to River Jordan,
Kama amekwambia uenende katika mto Yordani, Fanya hivyo tu.
just do that." And he went.
Akaenda.
Then when he came, he was healed.
Alikuwa amepona.
He wanted to give some gifts to Elisha, the prophet of God.
Kupeana karama fulani kwa Elisha mtumishi wa Elisha akasema, "Hapana, sichukui chochote."
But Elisha said, "No, we are not taking gifts." But a servant who had been with Elisha for a long time, called Gehazi, he looked side, side, side.
Mtumishi ambaye alikuwa na Elisha kwa muda mwingi, ambaye anaitwa Gehazi,
These people are going.
Kwamba hawa watu
Na pastor ameachilia watu waende.
Mchungaji anaenda, hawa
Nitajificha niende niwaitishe hiyo kitu alikuwa anapeana. Then he sneaked.
Akahepa.
And Elisha knew in the spirit.
Elisha akajua katika roho.
So here, all these things is given.
Hapa Haya mambo yote
Is being given by the servant of Naaman.
Peanwa na mtumishi wa Aliporudi,
And when he came back, he was at, "Where have you been?"
Akaulizwa, "Ulitoka wapi?"
Sema, "I go nowhere.
Sikwenda mahali mimi.
I go nowhere."
Sijaenda popote.
That's the way we talk to pastors. "I go nowhere."
Tuambie wachungaji tuongee.
Hallelujah.
Amen.
And then verse 24.
Mstari wa 24.
But the man of God told him.
Mtumishi wa Mungu akamwambia.
And when he came to the tower, now Gehazi come to the tower,
Gehazi akafika kilimani,
he took them from their hands and bestowed them in the house.
alivitoa mikononi, Akaviweka nyumbani kwake.
And he let the men go and they departed.
Kaacha wale watu kuondoka, nao wakaenda zao.
Wakafika kwa tower, akachukua hivyo gifts zote, akaweka kwa nyumba yake na akaenda mbele ya Elisha. Thinking Elisha has not known. Verse 20, but he went in and stood before his master.
Akasimama mbele ya bwana wake.
Yaani Anaenda bila hata kufunga macho, hakuna aibu yoyote, amekausha na amepata vitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Is he supposed to be a leader?
Je, anafaa Mtumishi wa Mungu kweli?
A servant of God? Time will tell.
Wakati utasema.
And Elisha said unto Gehazi, "Where have you come from?"
Elisha akamwambia Gehazi, Watoka wapi wewe?
Gehazi, and he said, "Thy servant went nowhere."
Gehazi akasema, mtumwa Hakwenda mahali.
Nimekuwa hapa. Kumbe na wewe pastor umezeeka hunioni. Si nimekuwa tu hapa. Hakuna mahali nimeenda. Haki unanionea. And he said unto him,
Akamwambia,
"Went not mine heart with you?
Je, moyo wangu haukwenda hata wakati ulikuwa Moyo wangu
Even when you are going, my heart was with you. I realized it with my spirit."
Nilihisi katika roho
And when even the man turned again, that is now Naaman.
Wakati ule mtu aligeuka tena, Huyu ni Naamani sasa.
When Naaman turned again from his chariot to meet you, my heart was still with you.
Naamani alipogeuka tena kutoka katika gari lake, kukutana nawe, Moyo wangu ulikuwa pamoja nawe.
Now, is this the time to receive money?
Je, huu ndio wakati wa kupokea pesa?
Is this the time to receive garment?
Huu ndio wakati
The things he received, they are the ones mentioned, to receive garments and the olive yards and the vineyards and the sheep and the oxen.
vitu ambavyo alipokea zinatajwa na mafuta Na
All those, is it the time to receive those things?
Je, ni wakati wa kupokea hivyo vitu?
Look at verse 27.
Mstari wa ishirini na saba.
We are going talking about the qualities of a servant of God.
Tunaongea kuhusu tabia ya mtumishi wa Mungu.
Now the man of God pronounced, the leprosy therefore, which was upon Naaman, let it be upon you.
Mtumishi wa Mungu atangaza. Basi ukoma wa Naamani utakuwa juu yako.
Hey.
And to thy seed seed.
And to your Have you read a scripture
Forever.
Je, umesoma andiko mahali wenye ukoma wanne
where the four lepers were standing at the gate of Samaria and they said, "If we stay here, we die.
walikuwa wanasimama kwenye lango la Tukisimama hapa Tukienda pia tutakufa.
If we go, we die"? Do you know theologians, they say those four came from the lineage of Gehazi?
Je, wasomi wa dini wasema hao wanne Walitoka katika ukoo wa Gehazi.
Hiyo kizazi chote kilikuwa na hiyo maneno.
Kizazi chote kilikuwa Hajui kwa ilivunjwa.
I don't know where it was broken. But when the man of God, prophet Elisha said the leprosy that was upon Naaman, if you have not told me the truth, let it be upon you.
Nabii wa Mungu Elisha alisema, ukoma uliokuwa juu ya Naamani, kama hujaniambia kweli, Irudi juu yako.
Brothers, let us be truthful.
Ndugu zangu, mkuwe wa kweli.
Sisters, let us be truthful.
Dada zangu, mkuwe wa kweli.
In the things of God, as servants of God, let us do exactly what God wants us to do.
Katika mambo ya Mungu, kama watumishi wa Mungu, fanya kile ambacho Mungu anataka tufanye.
And Elisha told this man, "Why did you go?
Elisha akamwambia huyu mtumishi, Kwa nini ulienda?
This man was here.
Huyu mtu alikuwa hapa.
The offering bag was there. He never deposited anything.
Kikapu cha sadaka kilikuwa hapa. Hakuweka Alienda kwa haraka katika Hakuwa na furaha.
He went in a hurry, in a rage. He was not happy. If he never brought the offering that time, why did you go for it?
Kama hakuleta matoleo kwa nini uliendea hizo?
And the answer was he got leprosy.
Jawabu lilikuwa kwamba alipata ukoma.
Servant of God, let us be careful as we do the work of God.
Watumishi wa Mungu, tukawe makini Tunapofanya kazi ya Mungu.
Let us be careful In the name of Jesus.
Makini sana. Katika jina la Yesu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Oh, praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
And someone talked about a scripture I want to mention that I finish.
Mtu akaongea kuhusu andiko ambalo nataka katika
In the book of First Samuel, chapter 1 and verse 3. First Samuel. Let us go faster now.
Samueli wa
This is another example. The qualities of a leader and the qualities of a first servant of God.
Tabia za mtumishi wa Mungu.
Now, Elkanah, that is Elkanah now.
Huyo ni Elkana sasa.
I think Arthur was talking about that. This man went up into the of his city every year to sacrifice unto the Lord of hosts.
Huyo mtu alikwenda kila mwaka Kumtolea Bwana
This must be Elkanah, the husband of Tabitha and Anna.
Huyu lazima Bwana wa Tabitha.
He was so committed.
Alikuwa na
He was going there every year to go to worship at Shiloh.
Alikuwa anakwenda kule kila mwaka kwenda kumwabudu Kule Shilo.
And the two sons of Eli,
Na wale wana wawili wa Eli, mmoja aliitwa
one was called Hophni and the other one was Phinehas.
Mwingine akaitwa Finehasi.
They were the priests of the Lord.
Walikuwa kuhani wa Bwana.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Carried from there, they were the priests of the Lord.
Walikuwa kuhani wa Bwana.
And the so and the so, and Brother Kariuki, and Brother Nyanga, and Brother Peter, they were the elders in the church.
Na fulani na fulani, na ndugu Kariuki, na ndugu Anyanga, na ndugu Peter, Walikuwa wazee wa Walikuwa ndio kuhani Wewe na Nyinyi watumishi wa Mungu katika Walikuwa katika ukoo wa Kutoka pale sasa
They were the priests in the house of God. The you and the other one, you are the servants in the house of God. And they were in the priesthood. Carried from there now. Let us go to chapter 2 and verse 22.
Twende katika mlango wa pili mstari wa 22.
Now Eli, their father, was old, and he had all his sons, Phinehas and Hophni, who were in the priesthood.
Basi Eli baba zao naye alisikia kwamba watoto wake Finehasi na Hofni Ambayo walikuwa katika ukoo, wakaanza kupuuza mambo,
They started assuming things, and they did all unto Israel.
Wakawafanyia Waisraeli
And how they were fornicating with women who came to the church and the tabernacle of the congregation of God.
jinsi walikuwa wanafanya na wake ambao walikuja kanisani katika lile sanduku la agano la Hawa wana wawili
These two sons, we have seen they are priests with their father Eli.
tumeona kwamba ni Na baba yao Wamekuja kiwango kingine.
Now they are come to another level. Whoever comes in the church, they have become immoral.
Yote ambaye anakuja kanisani Wamekuwa
Praise the name of the Lord. The qualities of a servant of God, they have become immoral.
Wamekuwa wazinifu.
Hallelujah.
Hallelujah.
In First Samuel chapter 4 and verse 16, let's see what happens over there.
Katika Samueli wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 16 Tuone kile ambacho kilifanyika pale.
And the man said unto Eli, "I am he that come out of the war."
Yule mtu akamwambia Eli, Mimi ndimi niliyetoka jeshini.
War broke out. The children of Eli went to war.
Wana wa Eli wakaenda kwenye vita, ambayo wanajiitwa kuhani wa Lakini kwa sababu wamefanyika
The so-called priests in the beginning. But now they have become immoral. And God will always look for a time to punish somebody.
Bwana kila wakati atapata
No sinner shall go unpunished.
Hakuna mtenda dhambi atakwenda.
And a man comes from the army and told Eli, "I am he that came out of the army.
Mtu akatoka katika jeshi akamwambia Eli, mimi ndiye niliyetoka jeshini,
And I fled day out of the army.
Leo nimekimbia kutoka jeshini.
And the man said to Eli, "What What is there done, my son?
Na huyo mtu akamwambia Eli, Yalikwendaje mwanangu?
Elijah tells him, "Tell me what has happened to the battlefield."
Eli akamwambia, niambie kile ambacho kimefanyika kwenye vita.
Let's go to the other verse.
Twende mstari huo mwingine.
And the messenger answered and said, "Israel has fled away from the Philistines.
Yule mjumbe akajibu akasema, Israeli wamemkimbia mbele ya Wafilisti,
And there have been a lot of great slaughter among the people of Israel.
tena watu wengi sana wameuawa kati ya wana wa Israeli.
And know what?
Na unajua nini?
Your two sons, Hophni and Phinehas, who at first they were priests of God, they were serving in the priesthood.
Wana wako wawili Hofni na Finehasi, ambayo kwanza walikuwa kuhani, walikuwa wanafanya kazi katika lakini wakati mmoja mtu akaja akakwambia wamekuwa wazinzi katika nyumba ya kanisa, hukuchukua hatua na chochote, hukupata kuwakemea, hukupata kutoka katika ukuhani,
But at one time, somebody came and told you they have become fornicators in the church. And you never took charge of everything. You never rebuked them. You never removed them from the priesthood. But now they have gone to the battle and they have met their punishment.
lakini sasa wameenenda kwenye vita na wakakutana na adhabu yao.
No, your two sons, Hophni and Phinehas, they are all dead.
Wana wako wawili Hofni na Finehasi wote wawili wamekufa.
And again, the Ark of the Covenant, which was guarded jealously by Israel, has been taken away.
Tena agano la Bwana ambayo lilikuwa limelindwa na Israeli limechukuliwa.
See what is going to happen.
Ona kila ambacho kinafanyika.
This is a so-called servant of God in the name of the sons of Eli, and they are pretending they are serving God, but they are becoming immoral in outside and inside the church, and they have gone to war, and God is bringing a punishment.
Huyu ni mtumishi wa Mungu katika jina la wana wa Eli, na wakuwa wakifanya kazi kwa Mungu, lakini wamekuwa wazinzi kule nje na hata kanisani, wameenda kwenye vita na Mungu analeta ghadhabu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
And it came to pass, the man Eli, he was a servant of God.
Basi ikawadia mtumishi wa Mungu Eli alikuwa mtumishi wa Mungu, alidhamini uwepo wa Mungu mno, alidhamini agano, sanduku la agano.
He valued the presence of God. He valued the ark of God. And if the ark of God is not there, if the presence of God is not in this church, there's no need of playing church.
Na kama sanduku la agano halipo, kama uwepo wa Bwana haupo katika hili kanisa, hakuna haja ya kucheza.
There's no need of coming to church.
Haja kana kama uwepo wa Bwana hauko hapa, hakuna haja kuja hapa.
If the anointing of God is not in this place, there's no need of coming here. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
And it came to pass when Eli made a mention of the ark of God, that it fell, he fell on his seat because he knows all hope is gone.
Basi ikawadia Eli alipotaja sanduku la agano ambalo alianguka kwenye kiti chake, kwamba alijua tumaini lote limeenda, huyu jamaa hatakuwa na amani tena, kwamba Mungu hayuko pamoja nasi, uwepo wake hauko pamoja nasi.
Israel will never have peace because God is not with us, because his presence is not with us. And he fell from his seat backwards towards the gate, and he broke his neck, and he died.
Akaanguka kwenye kiti chake, kutoka kwenye kiti chake kuelekea lango, akavunja shingo lake, akafa.
The father is dying because of the sins of the sons who got immoral, and they knew the hand of God was upon them.
Baba yake akafa kwa sababu ya dhambi ya wanawake ambayo walikuwa wakajua kwamba mkono wa Mungu uko juu yake, upako wa Bwana, lakini wameenda upako ule mwingine.
They were anointed of God, but they are gone to the other side. Praise the name of the Lord. And when they go to the army, they make Israel to be defeated because they are killed and the ark of the God is taken away.
Jina la Bwana lisifiwe. Wakati wanaenda jeshini, wanafanya Israeli wakapata kushindwa kwa sababu wameuawa, sanduku la Mungu limechukuliwa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Because he was an old man and he was very heavy.
Kwa sababu alikuwa mzee na alikuwa mzito pia,
And he had led judgment 40 years. He ruled for 40 years, giving judgment.
alitawala kule Israeli miaka 40 akipeana hukumu.
Verse 19.
Mstari wa 19.
As if not, that is not enough.
Kama hayo hajatosha, bado baba wanawake wawili wamekufa pia.
The father is gone. The two sons are gone. The father is gone because of the sins of the sons
Baba amekufa kwa sababu ya dhambi ya wanawake na binti zake kule.
and his daughter in law. Remember, the two sons had wives.
Kumbuka wale wana walikuwa wake, mmoja wake alikuwa na mimba,
One of them was pregnant, and the daughter of in-law, Phinehas' wife.
mkewe huyo Finehasi.
Praise the name of the Lord.
Amen.
That's why men, brothers who are here, when you go sinning around, you are bringing a curse to your family.
Ndio maana ndugu wako hapa, ukienda kutenda dhambi unaleta dhambi katika familia yako.
When I go sinning around, I bring a curse to my family, and I bring a curse to the church.
Nikienenda nikifanya dhambi, naleta dhambi kwa familia yako, naleta laana pia kwa kanisa.
This woman could not have given birth like that.
Huyu mwanamke hangepata kujifungua namna hii,
She was supposed to go to a better labor ward.
alistahili kuenenda katika chumba kujifungua, lakini mambo yamefanyika.
But things have happened. So Phinehas' wife, who was with child, and she was near to give birth.
Mkwewe Finehasi ambaye alikuwa na mzito karibu kuzaa,
And when she heard the tidings that the ark of the covenant is gone and the husband is even dead, praise the name of the Lord.
aliposikia hiyo habari, sanduku la agano limetoweka na mkewe pia amekufa. Jina la Bwana lisifiwe.
And even the father-in-law is dead.
Na baba yake mkwe pia amekufa.
It was too much for her.
Ilikuwa mengi kwa ajili yake, akainama
And she bowed herself, travailing in pain, for her pain just came to give birth.
katika uchungu, kwamba uchungu wake wa kujifungua ukaja.
This was a premature Birth.
Hii ni kujifungua.
Maybe it was to take 9 months, it was 6 months.
Ilikuwa labda miezi 2 ama miezi 6.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Amen.
And verse 20.
Mstari wa 20.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord. Verse 20. And about the time of her death.
Ilipofika wakati wa kufa kwake.
And you know she also died according to the scriptures.
Kulingana na maandiko,
The woman that stood by, yule anaitwa mkunga ama mkungu, whatever, the one who helps the other one to deliver.
yule mwanamke
And herself she doesn't deliver, but she helps others to deliver. The woman that stood by her said unto her, "Fear not, for thou hast a son."
Wale wanawake walihudhuria akamwambia, usiogope, Maana umezaa
A bouncing baby boy.
Mwanamume.
This woman is not aware of the seriousness when the ark is taken away, of the seriousness when the husband of the wife of Phinehas is dead and the father-in-law is dead.
Huyu mwanamke ya ile Wakati sanduku la yule kati yule bwana ya ule mke amekufa, Babake mkwe pia.
But this woman is just happy that her son is given.
Lakini huyu Mwana amezaliwa.
But she answered nothing.
Lakini hakujibu chochote.
Neither did she regard it.
Hata kukitambua.
Hakutaka kuangalia mtoto amezaliwa.
Amen.
Alijua kila kitu kimeenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
We must get to a level when we know if the presence of God is not here, we are all done.
Lazima tufike kwamba uwepo wa Bwana Kila wakati.
We are all done. And we have to work very hard to safeguard the presence of God.
Uwepo wa Bwana.
To make sure the anointing of God stays in this place.
Kuhakikisha kwamba upako wa Bwana Unakaa hapa.
Praise the name of the Lord. Wherever you are serving, if they say Sister Lillian or whoever, make sure that department you are doing it well.
Mahali popote
You are not doing anything evil to antagonize the Spirit of God. And when you lift your holy hands, the Spirit of God is going to fill this temple. The preacher will not preach. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana.
And this woman never looked at the child who was born, even if it was a baby boy.
Hakumtazama ule mtoto Hata kama ni mtoto mwanaume.
But she said one thing.
Alisema jambo moja.
Call that thing I've given birth to.
Muite hicho kitu ambacho nimezaa.
Ichabod.
Ikabodi.
Ichabod.
Ikabodi.
Praise the name of the Lord. This is the meaning of it.
Hiyo ndio maana yake.
The glory has departed from Israel.
Umetoweka Israeli.
I might have given birth.
Naweza kuwa nimejifungua.
You might have gotten some money. You might have gotten some good business.
Unaweza kuwa umepata biashara nzuri.
But remember, the glory of God had to be in your family.
Kumbuka utukufu wa
The glory of God had to be in your work. Praise the name of the Lord. Don't celebrate just because you have gotten something. Remember your God, your maker, your provider. Let the glory of God never depart the church, never depart your family, never depart even your surroundings, wherever you are. Let somebody take away everything. Let them give you the glory of God and the favor of God in the name of Jesus. And as we come to the house of God, praise the name of the Lord. And he said, name shall that shout.
Katika ile mtoto Utukufu umetoka.
The glory has departed. No matter how many children I give birth to, no matter how many songs I sing, no matter how many dances I do in the house of God, the glory has departed.
Watoto wengi haijalishi nyimbo katika nyumba ya Utukufu wa Bwana umetoka.
Praise the name of the Lord. Oh, we are dancing for God.
Tunamchezea Bwana.
And if he is not there, there's no need to dance.
Na kama hayupo, Hakuna haja ya kucheza.
We are singing for God.
Tunamwimbia Na kama hayupo, hakuna haja ya kuimba.
And if he is not there, there's no need to sing. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
We are worshiping God.
Tunamwabudu Kama hayupo,
And if he is not there, there's no need to sing. There's no need to worship. So I pray this day that the glory of the Most High God shall dwell in this tabernacle. The glory of the Most High God shall dwell in this tabernacle. The glory of the Most High God shall dwell in this altar, shall dwell upon the brethren. The glory of the Most High God shall dwell upon his people. The presence of God, let it go with you.
Utaenda pamoja nawe.
Wherever you go, let the ark of the covenant be around you.
Popote pale
Let the presence of God Be around us.
Iwe juu yako.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana Tunatafuta
We are looking forward for a greater visitation, for a greater Healing, healing in the house of God, for a miracle In the house of God, For a miracle In my family, for a Miracle In your family, in Jesus' name.
Mtembeleo Mtembeleo. Uponyaji. Uponyaji. Katika nyumba ya Mungu. Muujiza. Katika nyumba ya Mungu. Muujiza. Katika familia yangu. Muujiza. Katika familia yako.
Let the glory of God, let the glory of God therefore come down in the presence of people.
Katika jina la Yesu. Utukufu wa Bwana. Utukufu wa Bwana. Uwe Katika uwepo.
Because the presence of God inhabits the presence of the people.
Kwa sababu uwepo wa Bwana
Praise the name of the Lord.
Wakaa katika uwepo wa watu wake. Jina la Bwana lisifiwe.
He has gathered us here for a reason and for a purpose.
Ametusanya sisi hapa kwa sababu na kwa kusudi fulani.
I thank God this day that the church will never be Ikabod.
Nashukuru Mungu siku ya leo kwamba kanisa kamwe Halitakuwa Ikabodi.
Whether we are here or not, it will not be Ikabod.
Tuwe hapa tusiwepo, halitakuwa Ikabodi.
The glory of God shall always be here.
Utukufu wa Bwana kila wakati.
Oh Lord, I pray.
Mungu, ninaomba Baba,
May you retain your presence. May you retain your glory in this place, oh my God. May you retain your anointing.
Ulinde upako wako, ulinde upako wako, ulinde miujiza yako Mahali hapa, ninaomba, Mungu aliye mkuu, Kumbuka watu wako.
May you retain your anointing. May you retain your miracles in this place, oh my God. Oh, I pray, mighty God, you remember your people. Remember the congregation. Remember your servants, oh my God.
Watumishi wako, Mungu wangu, ukaishi katika makao yao,
May you dwell in their habitation, my Lord. May you dwell in their habitation. And when they are out there, let your presence go.
Uwepo wako, Mungu